Uwezo na mamlaka ya kutawala.
Amen.
Shika neno. Shika neno. Ukishashika neno, hakuna utawala wengine. Hata wakikuja njia moja, watarudi njia saba.
Amen.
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 Wakishika baraka zako wanachomeka. Wakishika ndoa yako wanapata mazimu, wanakuwa vichaa.
Amen.
Mtu mmoja inua mkono choo, ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote anaingia kwa ndoa yako, yeyote anaingia kwa watoto wako, apate kichaa.
Amen.
Yeyote anaingia kwa huduma yako, na achilia kichaa.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote anaingilia kwa kazi yako, na achilia kichaa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Inatakiwa kuwa mazimu ya kwamba mimi Mungu ameshasema mimi ninatii. Rudisha hiyo Deuteronomy, hiyo Kumbukumbu la Torati. Mimi nimeshabarikiwa kwa kila chochote ninachofanya, lakini japo kuna mtu wanatumia akuje kuchukua deni yangu hakataa kulipa, lakini ni chombo ambacho wanatumia. Akishika chango anapata mazimu, hata lala hadi akuja alipe.
Amen.
Naseme mene mzuri, seme mene, ninakutabiria haya ni maisha yako, ninanena.
Amen. Amen. Amen.
Alioiba mume wako akamkoroga, kumkoroga, kumkoroga, lakini wako anamtapika, anamwachilia.
Amen. Amen.
Aliyokata network ya ndoa. Kuna watu ambayo wameshakata network ya ndoa, haiwezi kuwa communication, haiwezi kuja hadi utakuwa hii imeenda, hii imeenda. Lakini Mungu wa madhabahu haya, kilicho chako kinarejeshwa, kilicho chako kinaachiliwa, kilicho chako wanakitapika.
Amen. Amen. Amen.
Shout fire.
Fire.
Nipe tatu, nipe tatu. Utabarikiwa mudini, utabarikiwa na mashambani, ni kazi ya mikono yako. Amen.
Amen.
Mudini ni majengo, hawezi kubaki maisha ya kupangiwa hadi lini? Wao wamejenga, wana mikono umia. Inatakiwa na wewe pia ujenge. Ukipanda inatakiwa uvune. Kuna watu wanapanda wavuni. Unafanya business miaka panda miaka shuka, hauna hata kambuzi utasema kwamba hii nimenunua kwa business yangu. Hauna. Pastor Dudu, nimesimama kwa madhabahu haya, ninakataa ile roho kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninahamisha ile roho kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Chochote unachogusa mikono yako inatakiwa upate matokeo.
Amen.
Ine. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Watoto wako hawatapakishwa mimba, ninakutabiria.
Amen.
Watoto wako hawatakuwa vipakisha mimba, ninakutabiria.
Amen.
Wewe utakuwa na watu wa kuvuta gamu. Inatakiwa ubarikiwe. Baraka ya kwanza ya watoto ni amani.
Amen.
Unaamini tu kusema kwamba huyu nikimpa milioni 1 atafanya maendeleo. Lakini utaogopa hata shilingi 500 unaificha hata kwa viatu. Na akiingia kwa nyumba anasikia harufu ya pesa mali iko. Umeweka kwa pilo, anakuja anaingia. Anachukua. Mnatoa kitabu kwa nini? Inatakiwa tuzae. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, watoto wako wataweza masomo. Watoto wako watainuliwa.
Amen. Amen.
Watoto wako watatumika. Hata kama wamemaliza watatumika.
Amen. Amen.
Wako wanatumika.
Wako watamaliza, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako, na wa mifugo, maongeo ya ng'ombe yako na wadogo wa kondoo zako. Hapo kuna watu ambaye wanaovuka kuvuka, wanaovuka inatakiwa. Kuna mwingine unaweka tumbuzi tutano tote tunakufa, yako kuku ndio wanaiba, unasikia mbwa imekula, umeona yako. Inatakiwa unaanza na mbuzi tatu, unafika watu wanaona iko 50. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Nipe ingine, nipe ingine. Nimemaliza, njoo hivyo ninazidi. Ule hakuna imani amepokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini hii neno ninalokutabiria leo inatendeka kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mtu aelewe ya kwamba Mungu ananiongelesha leo.
Amen.
Litabarikiwa kapo lako na chombo chako cha kukadia unga. Amen.
Amen.
Chochote kwa nyumba yako hakutapunguka chochote.
Amen.
Kuna watu hapa unaweka unga wa ugali umeingia wote, inatakiwa ukimbie kwa jirani, nipe tu kidogo. Pepo hiyo,
Amen.
pepo hiyo. Mambo ya kuombana kibeliti, chumvi, mafuta, majani ni pepo ya umaskini.
Amen. Amen.
Amen. Ni pepo ya umaskini. Tu vitu kidogo kidogo utauza baraka yako. Yule anokupa tule tuchumvi haumjui.
Amen.
Takuja kuambia siri ya chumvi. Chumvi si kitu cha kuchezea. Chumvi. Na mtu anakuja na kuomba chumvi, unabeba tu. Wengine wana utoto, jiwekee tu, jipakie. Weka tu, iko hapo, ingia mkebe ya chumvi iko hapo. Na yeye mwenyewe anaingia. Haujui. Hamjatambua mambo ya roho. Hakuna kitu. Mimi siamini mtu yoyote. Ninaamini mimi na Mungu wangu. Sikudanganyi. Nipe, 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 endelee. Nipe kitabu. Utabarikiwa uingiapo na utapokiwa na utokapo. Popote unapokanyaga miguu yako inatakiwa ubarikiwe.
Amen.
Kwa nini wewe unachukiwa?
Amen.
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 Hapana, siwezi kuja. Popote unapofika inatakiwa kwa mfano. Acha nitabirie mtu mmoja.
Amen.
Acha nitabirie mtu mmoja.
Yes.
Popote unapokanyaga miguu yako unabarikiwa. Mipango yako inatimilika.
Amen. Amen.
Unabarikiwa.
Amen.
Kusudi la Mungu inatimilika.
Amen.
Popote unapoingia ninaachilia baraka.
Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Endelea. Bwana atawafanya adui zako. Unaona? Kwa sababu adui kazi yake ni kuangalia baraka unazo. Lakini kama umeshika neno, Mungu anaingia anadili na adui zako.
Amen.
Kwa sababu hii vita si ya mwili na damu, ni vita vya roho. Kwa hiyo Mungu vile ako kiroho atapambana na adui zako.
Amen. Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Adui yote kinyume na mafanikio yako, kinyume na maisha yako, wapambane na huyo Mungu, wapambane na huyo Mungu, wapambane na huyo Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Yoyote anaokupangia mabaya, ninakutabiria Mungu amalizane na yeye.
Amen.
Kama ni kuvunja miguu, awavunje miguu, wasikufwe, lakini wabaki ulemavu, ili wajue Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Mungu anawapiga, inatakiwa wabaki ulemavu.
Mbele yako uone na macho.
Amen.
Inua mkono juu, sema yoyote ananisemea mabaya, anaotaja jina langu, anguke, anguke by fire.
Yoyote ananisemea mabaya, anayotaja jina langu, aanguke, aanguke kwa jina la Yesu.
Watatokea kwa njia moja. Ninawaambia hivi, mapepo na shetani ni connection. Mmenyelewa vizuri? Ni connection, wanatumika kwa njia ya connection. Ndipo Mungu anaambia mtu anaoshika neno ya kwamba hawa watu watatoka kwa njia moja, lakini vita itaingia mkambi yao.
Amen.
Mapambano itaingia kwa kambi yao.
Amen.
Wao kwa wao watapigana.
Amen.
Wao kwa wao hawataelewana. Wao kwa wao wataharibika.
Amen.
Wao kwa wao wataanguka.
Amen. Amen.
Watapatoana kwa njia saba.
Amen.
Huyu atapanda, huyu atashuka, ule ataenda huko, ule ataenda huko.
Amen. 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 Amen.
Hawataelewana tena.
Amen.
Acha nitabirie mtu mmoja, wowote waliokusanyika katika maisha yako ili waharibu mipango ya Mungu, kuanzia leo wanatoanisha, wanatoanisha, wanatoanishwa, wanatoanishwa, wanatoanisha.
Yes. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Shout fire!
Fire. Amen.
Nani anaamini? Nani anaamini? Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Wanazambaratishwa, wanazambaratishwa, wanazambaratishwa. Vikao vyao, parliament yao inazambaratishwa, meza yao inazambaratishwa, maneno yao inazambaratishwa, wakuu wao wanazambaratishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika familia yenu wanazambaratishwa, kwa nyumba yako wanasambaratishwa, kwa ndoa yako wanasambaratishwa, kwa watoto wako, kwa kazi yako, kwa huduma yako, watesi wako wanasambaratishwa, mipango yao inasambaratishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Nani anaamini? Nani anaamini kabisa? Hii maombi tunaifanya hivi, amini tu, wanazambaratisha.
Amen.
Waliopanga mwaka huu ya kwamba matanga itaingia kwenu, haitaingia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haitaingia kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokupangia utalia, hautalia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautalia. Mipango yao na meza yao inabadilishwa.
Amen. Amen. Amen.
Inaingia kwa viwango vingine. Inaingia kwa viwango vingine.
Amen. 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 Amen.
Hiyo document ambayo walikuwa umesha sign inararuliwa, inararuliwa, inararuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Nani anaamini kabisa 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 kabisa?
Amen.
Nilikuwa na ochi hiyo madhabahu yetu ambayo waliua wakati spika ilianguka hapa, ikanipa uchungu wa kuomba tena zaidi. Amen.
Amen.
Ni kumaanisha tuna nguvu ya kuomba. Injapo kuna watu walikuwa kwa ibada wani communicate na maroho nje, na sisi tuko katika ibada. Kwa njia ya maombi Mungu akaniamsha na hiyo kitukio ikafanyika. Acha nikuambie, hata accident wamekupangia, haya maombi umefanya, hiyo gari we utaingia, hakitafanyika jambo lolote.
Amen.
Mahali we utakanyaga hakutafanyika jambo lolote.
Amen. Amen.
Maombi umeomba mahali hapa, familia yako akitukio kibaya akichatimilika
Amen. Amen. Amen.
kabisa hapa, na madhabahu ikakufa hapa, na ninaomba. Ninge Gongwa saa zingine ningekufa ama nimepasuka kichwa, niko hospitali. Ile siku ibada yengefanyika. Amen. Bahati nzuri maombi ya bidii. Asubuhi wengine wachungaji tunakunywa kwanza maziwa tukunywe ili kifua isitume. Lakini tulikuwa tunakula maombi. Ndio kwa maana mnaonaka mimi napuuza kitu chochote. Ninamwamini Mungu. Kwa sababu ninajua jibu mzuri ya mtu aliyoshika agano lake na Mungu ni maombi.
Amen. Amen.
Bora ama bahati mbaya agano yako na Mungu uiache. Kwa hiyo maombi yatakuwa na nguvu.
Amen.
Ambia jirani wako, sitaomba tena ovyo ovyo.
Sitaomba tena ovyo ovyo.
Unajua kuna kuomba tu kwa kelele ambako imekatazwa kwa Biblia. Unaomba na hakuna matokeo. Utamu wa maombi ni matokeo.
Amen.
Eh?
Amen.
Ukiomba kelele mingi, tuna lazima na matokeo ya hiyo kelele.
Amen.
Ukiomba umenyamaza, inatakiwa tuone matokeo ya kunyamaza kwako. Kuna kelele aina moja ni kiburi ya kiroho. Unaomba ili watu wakuone ya kwamba mimi niko juu. Kuna wengine ananyamaza, ni kiburi ya kiroho. Anajua kwamba huyu ajua kuongoza, mimi ndio ninajua.
Amen.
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 Lakini kuna mtu anaongoza na roho. Unaona tu sauti inakuja. Unaomba, unaomba. Vile utaomba leo kwa sauti, si vile utaomba kesho.
Amen.
Kesho unaona sauti haitoki, umenyamaza kabisa. Kwa sababu maombi si tabia yako. Maombi ni kuongozwa na roho.
Amen.
Acha nimalizie hapo. Mungu awabariki.
Amen.
Ambia jirani wako nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Shika sadaka.